Ya mwisho kuona upendo wa mume wake ni baada ya kuzaa mtoto huyu. Madaktari na watu wote waliokuwepo hospitalini walishikwa na butwaa baada ya kumuona mtoto huyu. Baada ya kumuona mtoto huyu, mume wake alibadilika kama sio yeye na kusema kwamba ahusiki na kiumbe kilichozaliwa. Alimwambia mwanamke huyu kuwa amchukue mtoto na ampeleke kwa majini wenzake kwa sababu ndio wanaohusika na mtoto huyu. Alichanganyikiwa na alidhani kuwa ni utani tu. Alikuja kuamini pale mume wake alipoanza kuondoka na kutorudi tena hospitalini. Alitelekezwa akiwa hospitalini. Kila mtu alikuwa akimwogopa. Hatimaye alipata msamaria mwema aliyemchukua na kumrudisha nyumbani, huku mtoto akiwa amefunikwa na minguo kwa sababu alikuwa anaogopesha sana. Alifika nyumbani na kuanza kuwaza namna ya kuwahudumia watoto wake, kuwalisha, kuwalipia karo ya shule, maana hakuwa na kazi ya kufanya. Alikuwa akiwaza ni vipi atafanya yote hayo pamoja na kumhudumia mtoto huyu. Hali ya mtoto ilikuwa mbaya sana kadri siku zilivyokuwa zinaenda. Alirudi naye hospitalini, madaktari walipomuona pia walishtuka.